Ndugu wa Faisal au rafiki wa Faisal ataweza kuzungumzia sakata zima la Faisal kutokana na jinsi ambavyo anagombana au juu ya tatizo ambalo yupo nalo katika uongozi wa Yanga. Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Cosmas, natokea maeneo ya Tabata hapa. Mimi maoni yangu kidogo napenda kusema kwamba Yanga ni timu kubwa, tena timu kubwa sana. Pia na sio kitu kizuri sana kumng'ang'ania mchezaji wakati mchezaji ashaamua yeye kutoka kwenda kutafutia maisha yake mengine. Tuchukulie mfano kama wa Simba hapa. Simba tumeachana na wachezaji wazuri tu na wameondoka na tujang'ang'ania. Kama aliondoka Miquissone ni mchezaji mzuri, nadhani wenyewe mlikuwa mnamuona. Akaondoka Chama ni mchezaji mzuri na sisi hatujamng'ang'ania. Bahati nzuri alienda akafanya alichokifanya huko, baadaye akarudi kwenye timu yake.
Kabla hujafika mbali, mbona Morrison alivyoondoka kutoka Simba mlianza kupiga kelele zaidi?
Sasa hapo unajua kipindi kile alivyoondoka Morrison watu walipiga kelele baada kwamba unajua kipindi kile Simba kidogo ilikuwa kama vile haijajitambua tambua kimtindo fulani hivi, lakini baada ya kujitambua kwamba huyu ni mchezaji na anataka kwenda kujitafutia maisha yake mengine, wakaamua waachane naye. Ndio maana sisi hatujamng'ang'ania mchezaji. Ndio maana sisi na mimi ninachotaka kwamba Yanga wao mwache Faisal aondoke zake akajitafutie maisha yake mengine.
Uamini kwamba ni mkataba wa Yanga na Faisal ndio unaomfunga zaidi Faisal, so klabu ya Yanga.
Sawa, ni mkataba kweli, lakini mchezaji ashaamua. Na maana kama sasa hivi hata kama Faisal akirudi pale kwenye Yanga hatocheza mpira ule ambao anaochezaga ambao sisi tunaujua. Atacheza tu mradi amecheza sababu wao wamemlazimisha. Lakini hatocheza ule mpira wenyewe. Unaona? Sababu sisi Faisal tunamjua, Faisal ni mchezaji mzuri sana. Ndio maana hata Yanga ili swala la kumwachia Faisal kwao linakuwa ni gumu sana, sababu ni mchezaji ni mzuri sana. Sababu yule hata kama leo hiyo akimwacha aweze kukosa timu kwenda kucheza Faisal. Sababu Faisal ni mchezaji mzuri sana, sasa tunamjua na tunamwangalia mechi zake anazocheza. Unaona? Kikubwa tu wao kuna wachezaji wengi zaidi ya Faisal. Kuna maana kwamba akitoka Faisal atampata mchezaji mwingine kama Faisal, lakini Faisal akiwepo pale hawatopata mchezaji kama Faisal, sababu Faisal pale ni yupo.
Nani?
Kama Faisal akiondoka pale Yanga watapata mchezaji mzuri kama Faisal, ila kama Faisal atabaki pale Yanga hawatopata mchezaji mzuri kama Faisal. Kwa hiyo cha msingi wao waachane tu na Faisal, aenda kaangalia maisha yake basi, au kama vipi wakae mezani, bwana wewe umeng'ang'ania swala kama hili unataka kuondoka, basi cha msingi tuangalie timu gani ambayo anakutaka ije mezani tuongee tumalizane, kuliko kumng'ang'ania mchezaji ang'ang'anie tukaa, anaweza akaja pale akafanya vitu tofauti na vile ambavyo walikuwa wanataka kufanya wao. Kwa kitu kama hicho Yanga bidi wakae waangalie. Ushaona?
Kwa upande wako yani unaushauri kwamba lazima wakae chini.
Yeah.
Je, ule mkataba wenyewe watafanyaje ili waweze ku terminate ule mkataba?
Aha. Ule mkataba nahisi una vipengele vyake ambavyo mule vinasema. Sawa. Kwa hiyo sasa kama vipengele vyao ambavyo mule vitakuwa vinasema, watamuita Faisal na watakaa naye chini. Bwana, mkataba wetu unafanya hivi na hivi na hivi. Na wewe umepinga, umesema unataka hiki hiki na hiki na hiki. Sawa. Sasa cha kufanya sisi kuna timu ambayo inakuhitaji. Tutaongea naye, wataweka hela mezani na wewe pia tutakupiga faini kama mchezaji wetu. Kisha kupiga faini utalipa faini yetu na hiyo timu ambayo inakutaka itatoa hela ambayo sisi tunayoitaka, tutakuachia uendelee na maisha yako kuliko hivyo ambavyo unavyomng'ang'ania. Yule ni kijana sasa hivi, hebu angalia. Wanamtia aibu Faisal. Wanafanya wanakula ugali na sukari. Hivi kweli mchezaji kama Faisal, mchezaji mkubwa kabisa Faisal, ndivyo mjamii Faisal. Leo hii unamwaki kwamba anakula ugali na sukari. Ile kauli mamake aliongea tu. Sawa, mamake aliongea tu, lakini wao wamemfanyia kitu ambacho sicho. Leo hii wameweka hadharani sijui pale kwenye nani yao sijui nini, wamepika wamesonga ugali pale na sukari, wameita waandishi wa habari nini, wanamwiga Faisal kula ugali na sukari. Ile ni aibu. Sababu Yanga ni timu kubwa, sio kufanya kitu kama kile shehe. Yanga ni timu kubwa sana, nachozungumzia mimi. Sio kitu kama kile kwa kumwaki Faisal kula ugali na sukari.
Kitendo kama kile ni kibaya sana bwana. Mimi sijakipenda kabisa yani. Alafu sio kama timu kama Yanga kitendo kufanya kitu kama kile. Waangalie kitendo kama kile, waangalie timu ambayo inaweza kufanya, sio kama Yanga.
Simba inaweza kufanya hicho kitu.
Ah, Simba haiwezi kufanya kitu kama kile bwana. Kitu kama kile haiwezi kufanya. Simba ni timu kubwa blaza. Achana kuzungumzia Simba. Simba ni timu kubwa. Ah, Simba haiwezi kufanya kitu kama kile. Eti ule ugali na sukari hapa. Haiwezekani kitu kama hicho bwana. Wao waangalie tu Yanga jinsi gani ya kufanya, sio kitu kama hicho bwana.
Kwa hiyo mama wa Faisal alizungumza kwa jaziba, kuzungumza ukweli, yani
Ya, yeye mamake alizungumza tu kwa jaziba kweli. Kwa sababu aliangalia labda mazingira mwanawe aliyopitia nini, umeona? Akaamua azungumze kile kitu, lakini si kama ni cha kweli. Lakini wao Yanga wakaweka kufanya kwamba kile kitu ni cha kweli. Ndio mpaka kufanya kwamba wamwekee vile kusonga ugali na sukari. Ili aonyeshe kwamba eti maisha ya Faisal uko nyuma alikuwa anakula ugali na sukari. Kila siku kweli. Hivyo kweli blaza, wewe unaweza kula ugali na sukari? Hauwezi kula ugali na sukari blaza. Ugali na sukari kwanza hapa kwenye upiti. Au upiti kabisa, sema wao wamemtia aibu sana Faisal. Laiti kama mimi ningekuwa mimi ndugu yangu Faisal, mzee Faisal, tungepambana mpaka damu la mwisho. Faisal asingerudi kweli Yanga. Sababu kwanza ile ni aibu. Uweze kufanya kitu kama kile Faisal bwana. Faisal ni mchezaji mkubwa, sio kufanya kitu kama kile.
Hauamini kwamba ni utani ambao unafanyika kwenye mambo ya klabu haya?
Hapana. Utani ambao mimi naujua wa Simba na Yanga. Sasa je, kuna utani gani katika Yanga na mchezaji wa Yanga? Kuna utani hapo blaza?
Ni kuzalilisha.
Hakuna utani hapo, kuna udhalilishaji. Hamna utani kama huo. Yaani utani eti Yanga na mchezaji wa Yanga, sio kweli, hapa hamna utani blaza.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa sasa hivi Faisal hawezi kurudi Yanga kutokana na jinsi ambavyo ameweza kufanyiwa hicho kitendo.
Ah, sasa kama Faisal angekuwa kama anatuelewa sisi mashabiki, asingerudi Yanga. Yaani apambane, sisi tunamwombea dua sana Faisal. Apambane, apate haki yake, angalau sababu mwingine. Kwanza wamemtia aibu kula ugali na sukari. Aibu sana ile. Haifai kitu kama kile bwana.
Kwa hiyo mfano Faisal akija ya Simba mtampokea?
Ah, sasa hiyo inategemea. Kikubwa kwanza yeye aangalie swakata lake limeisha, likishaisha ndo hapo tutajua kwamba Simba tutamchukua au Azam itamchukua au Singida itamchukua. Kwa hiyo hapo hatuwezi jua. Cha msingi apambane na swala lake kwanza. Likishaisha swala lake basi mambo mengine yataendelea.
Kama tunavyojua kwamba unapocheza timu kubwa, mfano tukisema Simba, Yanga, Azam ni timu kubwa, ndio?
Naam. Sawa.
Ulivyotaja umetaja Singida. Uamini kwamba akienda Singida kiwango chake na yale maono yake ataweza kupungua?
Hapana, unajua Faisal ni mchezaji mzuri sana. Hata kama akienda pale Singida atafanya vizuri zaidi ya huko alivyokuwa anafanya. Na yule pale mimi najua hata kama akienda Singida, Singida hawezi kukaa sana. Pale Singida anaweza kwenda tu kwa maile, sababu kama labda ngoja nikazugezuge tu, lakini Faisal hawezi kukaa Singida. Faisal ni mchezaji wa kucheza mbele, sio hapa. Faisal ni mchezaji mmoja mkubwa. Sema Yanga walikuwa wanambania bania sana bwana. Yanga wamebania bania sana. Wanamnyima mtoto riziki zake, wamwachie, wamfungulie riziki zake. Sasa hivi riziki zake wale zinataka zifunguke hivi, wanaanza kumbania bania, wamwachie mtoto watu afunguke riziki zake bwana. Sio kitu kama hicho kizuri bwana.
Unawashauri kitu gani cha mwisho kuhusu Yanga pamoja na Faisal?
Ah, mimi bwana ninachowashauri Yanga. Yanga ni timu kubwa sana. Kama timu kubwa, hebu wajaribu kukaa kuangalia kwani tunamng'ang'ania mchezaji mmoja tu na yeye kwamba ameshasema kwamba haitaki kuchezea Yanga. Basi kama hataki kuchezea Yanga tusimng'ang'anie mtoto. Tumwachie yeye nafasi zake, aende akajitafutie maisha ya sehemu nyingine. Unajua anaweza akatoka pale Yanga, akaenda sehemu nyingine. Akaenda huko akapambana akafeli, akatamani kurudi pale pale Yanga. Inabidi wao sasa waangalie bwana kijana, sababu kama umeng'ang'ania hichi basi fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Wewe nenda kaangalia maisha yako. Ila kama ukishindwa rudi, anarudi. Amwangalie mwenzake Chama kaenda akashindwa karudi, hamna shida. Kitu kama hicho kinawezekana blaza.
Shukrani kwa mtazamaji kwa kutazama hiki kipindi. Ameweza kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na sakata zima la Faisal pamoja na uongozi wa Yanga. Karibu tena katika kipindi chetu cha michezo ili uweze kujifunza mambo mbalimbali kupitia.